Imekuwa ni kawaida kwa New Vision Group kuandaa tamasha kubwa ambalo linakutanisha wanawake wajasiriamali, wafanyakazi wa umma na binafsi. Yote ni kuwaleta pamoja wakafurahi kwa burudani, kula chakula pamoja na elimu kutoka kwa wanenaji tofauti tofauti. Lakini huwa hawaishii hapo tu, pia wanawatazama wanawake wengine ambao ni wajane na walemavu ili kuwashika mkono kwa wanachokifanya. Kwa mwaka 2022 waliweza kuwashika mkono wanawake wajane wawili kwa kuongezea mitaji ya biashara zao, ambapo mmoja ana genge la mboga mboga na mwingine anapika maandazi na sambusa. Mpaka sasa wameweza kujiendeleza kutokana na mitaji hiyo. Pia kwa mwaka huu 2023 wamefanikiwa kuwashika mkono wanawake watano wajane kwa kuongezea mitaji, na mmoja wao wameweza kumjengea kibanda cha genge kwa ajili ya kufanya biashara yake. Kubwa zaidi katika tamasha lililofanyika katika ukumbi wa New Generation, tukio ambalo liliwagusa wanawake wote waliofika pale, ni jinsi New Vision walivyoweza kumshika mkono mwanamke mwenye ulemavu wa kutokuwa na miguu yote anayefahamika kama Beatrice, ambapo mwaka jana walimpatia freezer ambayo kwa ushuhuda alisema imemwezesha kufanya biashara ya barafu na ice cream mpaka kufikia kununua kiwanja nje ya mji eneo linaloitwa Biawana, na akaweza kujenga nyumba ya vyumba viwili ambayo imefikia kwenye linta akitumia matofali ya tope. Katika tamasha hilo, Beatrice aliwaomba wanawake kumsaidia kumaliza ili ahamie kabla ya mvua hazijaanza kunyesha. Kwa moyo wa dhati wanawake walijitoa na kuahidi kumjengea nyumba yote mpaka iishe. Naweza kusema hili ni kubwa zaidi kwa mwaka 2023 kwa tamasha hili kubwa la wanawake. Hakika wanawake ni jeshi kubwa, na New Vision wanasema ukimuimarisha mwanamke umeimarisha jamii. Mgeni rasmi katika tamasha hilo alikuwa ni mbunge wa viti maalum wanawake mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Fatma Tofik. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Fahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV na kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Instagram natumia kama Mshua Rami. New Vision.
Dodoma Capital City Gala 2023 ndio hii hapa bwana. Leo wanawake tumekutana hapa, wanawake wamependeza kiukweli, wamevutia kweli kweli, na red carpet ndio hii hapa. Leo nipo na Jack bwana, umependeza kwanza, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Nani designer wako?
Designer wangu anaitwa Rachel, Rachel Designer.
Wow, umependeza sana. Leo ndio ile shughuli ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Una lipi la kusema baada ya kufika hapa New Generation Hall?
Kwanza waandaaji mimi niwapongeze kuwakutanisha wanawake kwa pamoja kwa ajili ya kupeana mafunzo mbalimbali, lakini pamoja na kuenjoy, kwa sababu mara nyingi tunaweza tusitoki, lakini mnavyotuandalia hizi sherehe tunatoka, tunatoa stress zetu. Si unajua maisha, kuna kazi, kuna nini, lakini hapa tutakutana, tutabadilishana, kuna wafanyabiashara, watu tunabadilishana mawazo. Kwa kweli hongereni sana sana.
Asante sana. Kwa hiyo leo umefurahi sana kuja hapa. Unasubiri tu kula yale madini ambayo yameandaliwa.
Yes, hasa ya Dr. Kweka tunayasubiri hayo madini. Tunashukuru sana na tunaifurahi sana.
Na naitwa Consolata Maimu, ni mwenyekiti wa New Vision Group.
Leo ni mara ngapi Capital City Gala inafanyika, mwenyekiti?
Kwa tumeanza muda mrefu kidogo, lakini kwa ukubwa huu ni mara ya pili. Yeah.
Ukiangalia tofauti ya mara ya kwanza na mara ya pili leo hii, tofauti iko wapi?
Tunaweza kusema kwamba kuna tofauti kidogo mwitikio wa watu. Mwaka jana tulikuwa na watu kama 500, lakini mwaka huu unaona kama tumepata watu 300. Ya, lakini nafikiri labda pengine ni kipindi ambacho ni kipindi watu wana majukumu mengine mengi. Yeah.
Lakini kwa hawa ambao wamefika tayari, wewe ukiwa kama mwenyekiti ambaye pia mlikaa na mkaandaa hili, unawaambia nini?
Tunaona kwamba ni achievement tumefanya kwa sababu tuli aim kupata watu 200, lakini tunavyokwenda ni kama vile tumeshapata watu 300. Yeah, kwa hiyo ni achievement fulani ambayo tumeipata. Hatuwezi kusema kwamba hatuja achieve tulichotaka kukifanya.
Leo wanawake wamekuja hapa, watakuja kupata nini na nini, licha tu kwamba wanakuja kupata connection, lakini mengine ni yapi? Tuna burudani kama hizi tunazisikia.
Kwa kweli wanawake wategemee mambo mazuri, kutakuwa na elimu ya ulezi, kutakuwa na mambo mengi sana mazuri, kutakuwa na mada tofauti, mada za afya, mada za ulezi wa familia kama mama, kwa sababu mama una wajibu wa kufanya ulezi wa familia yako, pamoja na kwamba una majukumu mengine, lakini unatakiwa ulee familia wewe kama mama. Kwa hiyo wategemee mambo mengi sana mazuri.
Madam, tumeona Dodoma kuna gala nyingi za wanawake zinafanyika, na nimejaribu kufanya research, nimeona baadhi ya gala nyingi ambazo nimeziona contents kidogo zinafanana.
Yeah.
Wanawake tukutane, tuzungumze, tuburudike. Pengine Dodoma Capital City Gala ina kitu gani kipya?
Dodoma Capital City Gala ina kitu tofauti kidogo. Sisi lengo letu ni kwa ajili pamoja na kwamba ni kufanya networking, kwa sababu tumesema wanawake na wanawake wafanyakazi na wajasiriamali wanakutana kubadilishana mawazo. Lakini pia lengo letu lingine ni kwa ajili ya kuwainua wanawake ambao ni wajane na wenye mahitaji zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti.
Okay. Na vision ya Dodoma City Gala ni ipi yani?
Vision yetu ni kwamba ukimuimarisha mwanamke au ukimwezesha mwanamke, umeimarisha, umewezesha jamii au umewezesha familia na taifa zima kwa ujumla.
Okay.
Kwa kweli nikisema mwanamke, mwanamke ni taifa kubwa na ni jeshi kubwa. Wanawake tulikuwa tunasema tuwezeshwe, tumeweza. Sasa hivi wanawake tunasimama wenyewe na tunaweza kufanya na tunaweza pia kuongoza kama wanawake. Kwa kweli wanawake tunaweza nikasema wanawake sasa hivi tuko level nyingine tofauti kabisa na ambavyo watu walikuwa wanatufikiria sisi kama wanawake.
Lolote kwa spika wetu,
Wow, yani hapo ndo usiseme, kwa sababu kama unasikia tuna spika wa bunge la jumuiya ya mabunge duniani. Yani ni duniani, unaelewa duniani? Yani ukisema duniani ndo ni kitu, ni habari nyingine. Kwa hiyo spika wa mabunge, muungano wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo it's achievement kubwa mno kwa nchi yetu ya Tanzania.
Na unapendelea kuona wanawake wanashika nyadhifa gani zingine?
Yaani waendelee tu kushika hata Umoja wa Mataifa, tupate Umoja wa Mataifa kuna kiongozi ambaye ni mwanamke, ni Mtanzania, sio mwanamke tu, Mtanzania. Umeona? Tupate mwanamke ambaye ni Mtanzania. Kwanza tunampongeza sana rais wetu, ni mama kama sisi wa mama tulivyo, na ni mama ambaye anapenda jamii, na ni mama ambaye anapenda maendeleo, na ni mama ambaye anapenda kumwendeleza mwanamke. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea aendelee kuwa kiongozi wetu, na tuendelee kumwombea aendelee kuwa rais wetu, ili sisi wanawake tuweze kuendelea kubenefit uongozi wake.